Anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam amarahu an yaqra'u qul huwa Allahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas fi sabah wal masa 3 marrat, wa bayanat anna hadha yakfihi an kulli shay. Sunna hii wengi miongoni mwetu tumeisahau. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuamrisha na kutuhimiza kuwa ni sunna an yaqra qul huwa Allahu ahad, kusoma qul huwa Allahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu rabbin nas fi sabah wal masa, katika wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. 3 marat, mara tatu, asubuhi mara tatu na jioni mara tatu. Wabayana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia, ametuwekea wazi kabisa faida yake, anna hadha, mwenye kusoma sura tatu hizi katika kipindi cha asubuhi mara tatu na jioni mara tatu, yakfihi an kulli shay, basi sura tatu hizi zitakutosheleza kutokana na kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala atakuepushia na mabalaa na mitihani. Ni kinga kubwa sana hii. Wal amru sahl. Na sura tatu hizi ndugu zangu zisoma ni jambo jepesi, haichukui hata zaidi ya dakika 5 ushamaliza. Lakini siku nzima Allah subhanahu wa ta'ala anakuhifadhi.